Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nikuambie kitu kimoja ambacho kitakusaidia hasa kipindi hiki cha Kwaresima. Kwa nini tunafunga? Watu wengi wanafikiri kufunga kutambadili Mungu, kitabadili mtazamo wa Mungu kwenye maisha yetu. By the way, kama ni percent ni 0.00 something. Tunapofunga ni kwa ajili ya faida zetu sisi, hasa kimahusiano na Mungu. Kwa mfano, mtu ambaye atafunga atasema amefunga siku 40 kwa lazima, lakini hatakuwa anaomba, hatasoma neno, hatasikiliza mafundisho ya kiroho, hatafanya matendo ya huruma. Huyu ni mtu ambaye hana tofauti na mtu ambaye anashinda njaa. Sasa tuko wengi sana, Wakristo wengi tumekuwa tunashinda njaa tu. Kwa sababu gani? Tunasema tumefunga, hatulishi. Kwa sababu kufunga maana yake nini? Kufunga maana yake ni kwamba unaunyima chakula mwili, lakini roho yako unailisha. Sasa vyakula vya roho ni nini? Vyakula vya roho ni neno la Mungu. Soma Biblia, ingia kwenye maombi, abudu, sikiliza nyimbo za gospel, sikiliza mahubiri, okay? Lakini hakikisha matendo yako ni mazuri, ujiepushe na dhambi. Na hii haiishi siku 40. Umeelewa eh? Kwa sababu gani nikwambie? Hii ni kwa sababu yako binafsi. Kama utafunga hizi siku 40 ukaja ukaacha kuwa unafunga, maana yake unapoteza muda. Ile sensitivity yako, ule uwezo tena wa kumsikia Mungu, ule uwezo wa kushinda dhambi, kuushinda mwili, utakuwa haupo, kwa sababu inahitaji consistency ili ufike hatua dhambi uishinde. Ndio maana tuna watu wengi wanasema dhambi fulani najaribu kuishinda lakini nashindwa, nashindwa, narudi nyuma, najaribu, najitahidi, nashindwa. Kwa sababu gani? Wanafunga Kwaresima, wakimaliza hawafungi tena mpaka mwaka unaisha. Huwezi ukaishi maisha ya hivyo afu ukategemea uishinde dhambi. Ni ngumu sana, kwa sababu mwili utakutawala na matendo ya mwili ni dhambi. Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta unaishi kwenye maisha yale yale ya kurudi, leo unaungama tena, leo unaanguka, unaanguka. Baadaye utazoea. Ukishazoea sasa wewe tayari ushakuwa wakala wa shetani. Si kama tunaelewana mpaka hapo? Yes, kwa sababu wakala wa shetani ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo shetani anataka ufanye. Na by the way, hakuna shortcut ya kushinda mwili wako. Njia rahisi ya kushinda mwili wako ni kucombine maombi na mfungo, sadaka na mfungo, soma neno na mfungo, combine hivyo vitu. Kama utafunga alafu kama unalala unaangalia tamthilia, rafiki yangu, ili ifike saa 12 ufungulie, wewe unapoteza muda. Nikwambie tu kweli, kwa sababu utakuwa unashinda njaa, unajitesa tu, kwa sababu mwili wako badala ya kuulisha vitu vya kiroho bado unalisha vitu vya kimwili. Maana yake nini? Umefunga nini? You cannot be. Ndio maana kuna watu mtasema sauti ya Mungu haipo. Umenielewa? Yeah. Unaweza sema Mungu asemagi, alishagamaliza. Mungu anasema na watu. Shida ni kwamba spirit yako, roho yako ni nzito kwenye ulimwengu wa roho. Hauko sensitive. Kwa akisema Mungu hata usikii. Umenielewa? Huwezi kupambanua. Huwezi ukapambanua. Why? Because roho yako ni nzito, haiko sensitive. Ufungi. Na ukifunga bahati mbaya baada, kwa sababu ukishafunga, remember, roho huwa inakuwa very sensitive. Ndio maana kuna watu akifunga ndo anaanza kusumbuliwa na tamaa. Maana yake kuna namna hujailisha roho yako ili iwe na nguvu. Ukiacha roho yako imening'inia, hailishwi chakula, inaanza kutafuta. Maana yake itaanza kutafuta antenna, kunasa wapi inase. Do you understand? Kwa lazima uipe chakula. Usipoipa chakula, rafiki yangu, utajikuta kwenye shida. I'm telling you. Kwa lazima uhakikishe unaongeza muda wako wa maombi, kusoma neno, kusoma vitabu vya kiroho, jifunze vitu vya Mungu wakati huu. Usifunge tu kama unaangalia tamthilia, unaangalia movie, unaangalia Bongo Flava. Kuna wengine ndo anakaa anaangalia video yenyewe inaonyesha makalio, inaonyesha nini. Unalisha roho yako, na remember that time roho yako iko very sensitive, inanasa, inachukua hivyo vitu, sio kawaida kabisa. Ndio maana ukisema ukaombe vinakuja vitu hivyo hivyo, ndio vinapita kwenye kichwa chako, kwa sababu kipindi unaviangalia roho yako, si ndio? Mwili ulikuwa hauna nguvu, maana yake roho ilikuwa na nguvu. Kwa hiyo roho yako ilikuwa very sensitive kunasa, kama ambavyo inaweza ikawa sensitive kusikia sauti ya Mungu. Kwa lazima tuwe makini wakati tunafunga, tusije tukafunga ndo tukafungua mlango wa mambo mengine ya ajabu. Hakikisha unalisha chakula roho yako.
Omba. Jiunge hata kwenye grupu huku. Tuna maombi kila siku usiku. Alafu kaone nguvu za Mungu. Namna gani Mungu anaweza akaku. Na wakati kama huwa mfungo huwa ni very very easy wewe kupokea pia mambo ya kiroho. Kama unahitaji kujazwa Roho Mtakatifu etc., ni rahisi zaidi ukiwa kwenye mfungo. Mimi nikutakie siku njema. Nadhani nimekuelewesha. Kwa hiyo hatufungi ili tubadili mawazo ya Mungu kwenye maisha yetu. Mungu anatuwazia mema. Okay? Tunafunga kwa faida zetu wenyewe ili tumsikie Mungu, kwa sababu Mungu anasema hata sasa hivi. Je, kumsikia? Kumsikia. Lakini pia tunafunga ili tuwe na nguvu za kiroho za kushinda dhambi. Okay? Lakini pia tunafunga kama alama ya kujinyenyekeza, kusoma kitabu cha Ezra. Umenielewa eh? Yes. Lakini pia Yesu anasema kuna sehemu kwenye Mathayo 17:21, namna hii haitoki ila kwa kufunga na kusali. Kwa nini? Kuna nguvu fulani tunazipata tunapofunga ili hilo tatizo uweze kulishinda. Ndio umekuwa ukiomba, lakini shida umekuwa unaomba bila kufunga. Ukifunga hakikisha una maombi yako. Funga ukiwa na maombi yako. Sio unafunga tu unamaliza siku 40 huna maombi yoyote, hujui hata ulikuwa unaombea nini. Okay? So jitahidi sana, itakusaidia.